Mchungaji Peter Msigwa amekanusha tuhuma za kusemekana kwamba na yeye ana mpango wa kurudi kundini kama ambavyo imetokea kwa Dr. Slaa. Sasa kupitia Twitter zamani, lakini sasa hivi tunasema X, Peter Msigwa ameonekana kukasirishwa na tuhuma za yeye kusemekana anataka kurudi Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mchungaji ameandika, puuzeni uvumi wowote unaotengenezwa na kuenezwa dhidi yangu kuhusu mustakabali wangu wa kisiasa. Hakuna mtu niliyemteua kuwa msemaji wangu kwa mambo ya kisiasa. Msijibebeshe majukumu ya kunisemea huku mkijua naweza kujisemea mwenyewe mwenyewe. Ni kijani, kijani, I'm here to stay. Ameshare na baadhi ya picha hapo akiwa na baadhi ya viongozi wa CCM akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Nchimbi. Sasa yeye anasema yeye ni CCM dam dam na hana muda wa kurudi alikotoka na hataki kusemewa kabisa. Moja kati ya wadau ameandika, nakumbuka uliwahi kusema bungeni serikali ya CCM ni insane. Ulitoa mfano wa kusema what is insanity, kisha ukafafanua insanity is doing the same thing over the over again and expecting a different result. Swali langu kwako, inakuwaje umeungana na hao insane? Mtu mwingine ameandika, hana nafasi ya kujadiliwa huku sisi tunaangalia mbele, nani awe jiwe la chumvi. Mtu mwingine ameandika, unajitekenya na kucheka mwenyewe, huo uvumi umewapa kazi chawa wenzio wa kuleta uvumi ili uonekano bado unahitajika. Hakuna mtu wa Chadema anayeweza kuhangaika na wewe. Mtu mwingine ameandika, Lissu na timu yake wanakulilia urudi mchungaji, wanasema uliondoka kwa hasira, Freeman Mbowe alikutesa, hayuko sasa. Najua za ndani Lissu anakuforce urudi, lakini ukipiga hesabu huoni Chadema ikiwa na nguvu ile, wala haiwezi kuachieve chochote. Vuta subra, sikiliza mchongo huko huko. Mtu mwingine ameandika, lakini bwana Peter, hujakanusha kuwa unarudi chamani kuungana na rafiki zako akina Lissu. Vipi, unaonaje uongozi mpya? Watatuletea katiba? Mtu mwingine ameandika, hapana pasta, utake usitake lazima urudi nyumbani. Masisi mieyusho, sema we piga mpunga alafu piga rudi hewani, sisi utarudi tu. Mtu mwingine ameandika, utengeneze mwenyewe alafu useme tupuuzie, sisi tupo serious na tone tone plus kujua virusi vinauzwa wapi na vitashambulia CCM tu au la. Mtu mwingine ameandika, tetesi zimekuwa kubwa kwa sababu tangu rafiki yako Lissu amekuwa mwenyekiti wa Chadema haujawahi kusema chochote kuhusu CCM. Mtu mwingine ameandika, akili za kijinga hizo, nani ahangaike na wewe, tulia hapo hapo kwa nzi wa kijani. Mtu mwingine ameandika, pasta, wewe ni mwanasiasa mahili, una uwezo wa kujenga na kutetea hoja, lakini pia una uthubutu kusema mambo ambayo wengine wanaogopa kuyasema. Kwa ujumla wewe ni sauti ya jamii. Nasikitika sana kwa huko uliko sasa kwamba huwezi kuitumia karama yako na wito wako ambao Mungu amekutia. Mtu mwingine amesema, Chadema hawakutaki hata bure, sema kwa kuwa wewe ni mfia vyeo, unarudi Oktoba, unarudi upinzani baada ya CCM kukata jina lako. Mtu mwingine ameandika, tatizo wewe nawe hauna msimamo, huwezi kupita kwenye kauli zako mwenyewe. Sidhani kama huko uliko sasa wanakuamini sana, na hata ukirudi kule ulikotoka naamini pia huwezi kuaminika kama siku za nyuma. Umepoteza nguvu yako kisiasa kwa kauli zako mwenyewe. Mtu mwingine ameandika, ulipokuwa unamsema Freeman Mbowe alikuteua kuwa msemaji wake. Mtu mwingine ameandika, Watanzania walio wengi wamekuwa na mashaka makubwa juu ya viongozi wa CCM. Imani kubwa imetoweka, hata kumsikiliza kiongozi anayeongea tunakuwa hatuna hamu kabisa. Mtu mwingine ameandika, Mchungaji Msigwa, tunakuheshimu sana, tunakusihi uungane nasi Chadema katika kutetea demokrasia. Hoja zetu zina mashiko, tusaidie kueneza ujumbe wa tone tone. Badiliko ni muhimu, tusiache kupigania haki, uchaguzi wa haki sawa. Mtu mwingine ameandika, sema haka kapicha kamekaa kinoko sana, kashare picha ambayo Peter Msigwa alikuwa na Mheshimiwa Nchimbi. Mtu mwingine ameandika, huna lolote, roho inakuuma kwa maamuzi yako ya kukurupuka kichwani, una msongo wa mawazo. Sasa hivi ndivyo ambavyo watu wengi wanamcomment Mchungaji Peter Msigwa ambaye ameshare picha akiwa na baadhi ya viongozi wa CCM, kubwa kuliko akiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii picha hapa alikuwa akimpa mkono, anasema yeye hana mpango Wa kurudi alikotoka. Yeye ni kijani kijani na yeye wala yeye ana mpango wa kuwa kama Dr. Slaa ambaye hivi karibuni tumeshuhudia amerudi kundini. Nini maoni yako kufuatia msimamo wa Peter Msigwa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.